Karibuni katika kipindi cha leo cha uchumi na biashara. Kama kawaida, tunajadili mambo mbalimbali kuhusiana na uchumi ndani na nje ya Tanzania. Tunakuwa na mgeni, na katika kuwa na mgeni anakuwa ni mtaalamu anayefahamu mambo haya tunayojadili siku hiyo, na kusema kweli ni mazungumzo kati ya wataalamu wawili. Tunaweza tukakubaliana tusikubaliane, ili mradi tuweze kujenga ujuzi na elimu kwa watu. Na mada ya leo tunazungumzia ni suala la Uingereza kujitoa katika Umoja wa Ulaya, na tunasema tafsiri ya uchumi na biashara ni nini kwa Uingereza kujitoa katika Umoja wa Ulaya. Tunaye mtaalamu kijana kabisa, lakini mtaalamu mahiri kwenye haya mambo. Karibu sana mgeni, karibu sana.
Shukuru sana. Shukuru sana Profesa.
Asante.
Shukuru sana Profesa.
Jitambulishe watazamaji wetu wa kufahamu, mimi nakufahamu wewe, jitambulishe.
Ni kweli. Kweli. Mimi hapa naitwa Lawrence Mlaki, ni mchambuzi wa masuala ya uchumi na fedha, ni mchumi vile vile.
Aha, karibu.
Nashukuru sana.
Na lazima ukiri ni mwanafunzi wangu huko ulikotoka, Chuo Kikuu Mzumbe miaka hiyo.
Yes. Miaka hiyo. Asante, asante.
Asante. So Mlaki, unajua tunaelewa kwamba Umoja wa Ulaya umekuwepo siku nyingi, kwa maana EU, European Union, Uingereza imekuwa ni memba mwanachama kwa takriban miaka 40 hivi, na kuanzia mwaka 2016 mpaka hivi sasa mchakato wa kujiondoa maarufu kama Brexit umekuwepo sasa. Na mwisho wa siku Uingereza kufikia ile tarehe 1 mwezi wa kwanza 2021 rasmi Uingereza imejitoa sasa, sio mwanachama tena.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Sasa tunajiuliza kiuchumi hasa na biashara maana yake ni nini?
Sawa.
Labda tungeanzia pale.
Labda tuanzie hapo. Nashukuru sana.
Aha.
Kweli Uingereza amekuwa ndani ya Umoja wa Ulaya zaidi ya miaka 47.
Aha.
Na uchumi wake unakuwa kwa asilimia 15.5. Mfumuko wa bei uko asilimia 1.2.
Ndio.
Na ukiangalia hata export zao, vitu ambavyo wanavyopeleka nje ni nchi ya 11 duniani.
Ndio.
Na export value zao ni karibia bilioni 467.
Thamani ya bidhaa na huduma zinazouzwa nje ya Uingereza.
Nje ya Uingereza.
Aha.
Sasa unaona kuna mafanikio makubwa wamepata.
Ndio.
Sasa hivi wanajitoa. Lakini wao kuna sababu ambazo zimewafanya wajitoe.
Sawa. Hizi kanda za mashirikiano ya uchumi ziko nyingi. Kuna Umoja wa Ulaya, South America huko zipo, Africa hapa tuna Jumuiya ya Africa Mashariki, Africa Magharibi kule kuna ECOWAS, Economic Community for West African States, huku kusini tuna kina SADC, kuna EFTA, zipo nyingi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo huu Umoja wa Ulaya ni kati ya kwa kweli mashirikiano ya kikanda ambayo yalikuwa yameimarika sana.
Zipo nyingi.
Kwa hiyo tunasema tuna dramatize, yaani tunajaribu kuonyesha Uingereza inajitoaje kwenye dude kubwa lenye nguvu kama hivyo.
Sana sana. Kubwa, lenye nguvu. Sawa sawa, ni kweli.
Yeah.
Kwa sababu wao walipokuwa Umoja wa Ulaya walikuwa na soko la pamoja.
Sawa.
Kwa hiyo sasa hivi wanajitoa kwenye ile soko la pamoja, wanakuwa wako tofauti.
Ndio.
Kule kule walikuwa wanaweza wakauziana vitu na huku kodi yao au taarifa au ushuru kwa huko chini au usiwepo wakiwa wanauziana vitu.
Ndio. Ndio.
Lakini pia wanajitoa kwa sababu kulikuwa kuna inaitwa free movement of people, watu walikuwa wanaweza wakasafiri kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine.
Ndio.
Sasa wanajitoa sasa hivi, hata watu jinsi ya kusafiri, Muingereza akitaka kwenda nchi nyingine inabidi sasa awe anaomba visa. Na wameweka kiwango kwamba akizidisha zaidi ya siku 90 lazima aombe visa. Lakini pia kwa kuwa Umoja wa Ulaya kwenye hilo soko lao pia kuja labda kwenye swala la uvuvi, fishing.
Ndio.
Kabla ilikuwa wanaweza maboti yakatoka kule, yani East Europe labda kule yakaja mpaka huku Uingereza kirahisi, yaka fish kirahisi kule. Lakini sasa hivi hawataweza kuja, kuna mipaka ambayo imewekwa kwamba hawaruhusiwi wao pia kwenda kwenye hizo nchi zingine.
Hizo nchi nyingine.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu wamefanya kama hivyo, lakini kuna swala labda la service, la huduma.
Huduma hizi.
Huduma zamani madaktari wa Kiingereza ya kule walikuwa wanaweza kwenda Umoja wa Ulaya kirahisi, hizo nchi nyingine na kupata kazi kirahisi.
Ndio.
Sasa hivi kutakuwa kuna kidogo labda vi restriction kwamba ukienda kule lazima uapply kwa kitu na watapoteza kazi wale watu, wale madaktari wa huku watapoteza kazi kwenye kule Umoja wa Ulaya.
Na kitu kingine ukiwa hapo hapo kusudi tusahau. Pia unajua kabla tukisema zamani maana yake kabla ya tarehe 1 Januari, hizi professions zilikuwa zinatambulika. Yaani mimi kama ni mhandisi, mimi kama ni profesa wa uchumi Uingereza, nikienda nchi nyingine ya Ulaya nilikuwa natambulika moja kwa moja. Lakini sasa hivi kutakuwepo lazima tu scrutinize, kutakuwepo kupitia upya, ni kweli unaendana na sisi mitaala yenu mliosoma na vitu kama vile.
Kabisa. Huu pia ni kweli.
Kwa hiyo Kwa maana ule uhuru wa kazi wa watu kutembea kwenda kuchukua kupata kazi mahali pengine hautakuwa kirahisi namna ile.
Hautakuwa kirahisi tena sasa hivi.
Yeah, samahani nilikukatiza hapa kwa sababu niliona tusilisahau hilo.
Safi sana, ni kweli. Lakini kuna swala kama za swala la education program.
Ndio.
Zamani kuna program inaitwa Erasmus. Hiyo Erasmus program ni exchange program ambao watu wanatoka Umoja wa Ulaya, wengine wanakuja Uingereza kule, lakini sasa hivi haitakuwepo tena.
Erasmus, ya? Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hatakuwa wanafanya hizo exchange program kirahisi. Lakini sasa hivi tuje kwenye swala labda la simu. Zamani ulikuwa ukitoka kampuni ya Uingereza ukiwepo pale, ukienda nchi nyingine kama Ujerumani, utavyokuwa unachajiwa simu itakuwa sawa na unavyokuwa kule Uingereza.
Ile roaming haikuwepo.
Roaming. Sasa hivi UK watakuwa na charge roaming charges.
Ndio.
Kwa hiyo ukija na simu yako unachajiwa zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo unaona hizo athari ambazo wameweza kuingia, lakini Mwingereza yeye pia kujitoa, yeye ameona atasave.
Hitaji kwa kweli ilikuwa inaweza ikatembea popote.
Yeah.
Leo nikijisikia naenda Ujerumani, Ufaransa na vile. Lakini sasa kwa sasa hivi kujitoa katika soko la pamoja. Unajua soko la pamoja, mimi nimefundisha kitu kinaitwa FDI, Foreign Direct Investment.
Yeah, foreign direct investment, yes.
Mwekezaji anakuja akitaka vitu vingi ikiwepo soko. Kwa hiyo sasa lile soko la pamoja ambalo linakuwa halipo kivile, mwekezaji sasa anayetaka kuja kusave soko la Ulaya anaweza asikae katika Uingereza, akaenda, kuna kitu kinaitwa flagging out, akaenda Ufaransa, akaenda Ujerumani, kwa sababu anajua nikikaa Ufaransa naweza nikauza huku kwingine kiurahisi zaidi.
Ni kweli.
Lakini nikaa Uingereza kwenda kuuza nje baadhi ya vitu, kuna kodi ya ziada, kuna kitu kinaitwa common external tariff.
Yes.
Mimi kama niko nje ya hili soko kubwa, nikitaka niuze ndani ya hili soko kubwa, kunaweza kuwepo kodi, ushuru ambao lazima nilipe na ni gharama zaidi. Yeah.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli kwenye hapo ulivyosema, na yeye mwekezaji sasa hivi kwa sababu sasa hivi Uingereza atakuwa anaweza kuingia makubaliano kama yeye, hatakuwa anaingia makubaliano kama mtu wa Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo akija mwekezaji yoyote atakuwa anaingiliana kama yeye. Inaweza kawa ni rahisi, lakini pia hapo naomba tugusie kwenye mambo ya bargaining power. Mwingereza nguvu ya kubargain, ya kujadili, ya kushawishi.
Ile nguvu ya kujadili, ya kushawishi na vitu kama vile. Ehe.
Kule World Trade Organization, Mwingereza alikuwa zamani akienda kule kukaa kwenye vikao la biashara la duniani kule, WTO.
Shirika lile la biashara la dunia, WTO. Alikuwepo zamani mtu anaitwa Pascal Lamy, siku hizi kuna mkubwa mwingine.
Kuna mkubwa mwingine.
Ndio.
Zamani Mwingereza akienda kule alikuwa anaenda kujadili kama Umoja wa Ulaya, vitu vyake, bei zake na kila kitu. Sasa hivi akienda kule ataenda kama yeye mwenyewe. Kwa hiyo unaona kuna vitu atashindwa kuvipangia kirahisi. Yaani anaanza kupoteza nguvu kama yeye. Lakini nataka tugusie tena kitu kingine, swala la ajira zake. Zamani kulikuwa kuna, kwa sababu ya free movement of people, watu wanakuja wengi pale Uingereza. Maana yake alikuwa anapata wafanyakazi wengi wa kufanya kazi.
Ndio.
Kwa hiyo inamaanisha hata ile cost of production au ile bidhaa sasa itavyokuja kuuzwa, bei yake ilikuwa iko chini.
Kwa maana gharama ya uzalishaji inakuwa ni ya kazi.
Gharama za uzalishaji zimepungua.
Kwa mfano kuna watu na mimi sitaelewa vibaya, lakini kuna cheap labor fulani hivi kutoka
Na tuite cheap labor. Zamani
kazi, wafanyakazi rahisi kutoka let's say huku Ulaya Mashariki.
wafanyakazi rahisi.
Nimekaa mitaa hiyo, kwa hiyo naelewa. Kwa mfano wakati wa summer mashambani kule kuna watu wengi tu kutoka kwa Estonia, wapi wapi Ulaya Mashariki wanakuja, watu kutoka Poland na nini.
Polish, tena Poland wengi.
Unaweza ukalipa hata robo ya kitu unamlipa Mwingereza na yuko happy tu na kazi zako zinafanyika.
Ni kweli. Na yuko happy, unakuta anafanya kazi, watu wengi wanafanya kazi.
Aha.
Kwa hiyo sasa unaona sasa hivi inabidi zile kazi wafanye wao wenyewe. Kwa hiyo unaona hapa gharama za uzalishaji zitapanda kwa sababu watataka kulipana wao, wanao minimum wage yao.
Ndio. Yeah.
Zamani ilikuwa paundi 5.89 kwa lisaa, sasa hivi vimepanda bado inafika mpaka 10. Sasa hiyo
Na unaweza pia usiwapate hao watu.
unaweza usiwapate pia.
Unaweza ukawa na hizo fedha usimpate mtu akuja kufanya kazi. Kuna mtu kwa alivyokaa white collar job, kama wapo na tai yako, mwambie akachume strawberries kule, akachume matunda shambani, akafagie vyoo, akasambaze magazeti, kidogo ikawa tabu.
Ikaa ngumu. Kwa sasa hapo unaona bidhaa sasa zitaanza kupanda bei taratibu taratibu, kwa sababu hata gharama za uzalishaji zitakuwa kubwa. Zikipanda zile bidhaa, unaona kabisa baadaye bidhaa atakapokuwa anapeleka nje zitaanza kupungua. Kwa sababu hamna mtu atakuwa anataka kununua vitu vya Uingereza, vitakuwa bei ghali zaidi, ataenda kununua vitu vya Ujerumani.
Ndio.
Lakini kingine ambacho nataka tukiangalie, kuna baadhi ya makampuni yako kule Uingereza kama Marks and Spencer, unakuta yana branch huko Ufaransa, Ujerumani, lakini makampuni ya pale.
Ndio. Ndio. Ya Uingereza.
Yule Mwingereza sasa hivi yes anataka kupeleka vile vitu kwenye ofisi zake au kwenye mastozi ya huko, anaanza kupata delay hapo, ucheleweshaji kwenye mipaka.
Ndio. Kuchelewesha.
Kwa hiyo unakuta Kampuni kama Marks and Spencer ya Uingereza inazo bidhaa zote, lakini ukienda kule Ufaransa kuna baadhi ya vitu vinaweza kuwa viko empty kwa sababu wameshindwa kuvipeleka on time.
Ehe. Mm. Mm. Mhm. Kwenye mabiashara kuna a lot of paperwork tunasema, kuna mambo mengi pale kwenye custom pale itabidi kuandikisha kusudi mzigo kutoka na nini na nini.
Yeah. Paper checks nyingi inakuwa na delay.
Yeah.
Hiyo nimeona nao ni athari ambayo itakuwa ya nani.
Ndio. Ndio.
Lakini tuangalie labda Africa.
Mm.
Tunaangaliaje sasa Africa sisi kwenye, kwa sababu hiyo ni itakuwa fursa kwetu sasa, kwa sababu mimi ninavyoona kama kwa Africa itakuwa ni fursa na zile nchi ambazo zilikuwa ziko jumuiya ya madola Commonwealth, sasa zile zinaweza zika benefit hapo.
Mm. Aha, yeah. Kidogo niweke historia. Wewe kijana ni mdogo sana kutupa historia, ngoja nitoe mimi mzee.
Hadi tupe.
Kwa maana ya kwamba tuelewe nchi nyingi za Africa hizo jumuiya ya madola tumekuwa ni makoloni wa Uingereza. Kwa hiyo tumekuwa na mahusiano mengi sana ya moja kwa moja ya biashara, ya uwekezaji, ya misaada na vitu kama vile.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo ndio muktadha. Kwa hiyo Uingereza pale kwa kweli anapotikiswa, sisi hatuwezi kukaa bila kutikisika kwa njia moja au nyingine.
Kwa njia ngumu, kusema kweli.
Ndio muktadha nilitaka niweke pale.
Yes, lazima sisi pia tutatikiswa.
Mhm.
Lakini sasa kama tunataka kuanza kufanya biashara na Muingereza, tutaingia ndo makubaliano kirahisi na tutaanza kuanza kupeleka vitu kule Uingereza na sisi tunaweza kuwa ni soko zuri sana pia.
Mhm. Aha.
Kwa hiyo naona naangalia kwamba baadhi ya nchi kama hizo zinaweza kuingia makubaliano na Muingereza na kuanza kupeleka bidhaa kule Uingereza kirahisi kwenye hapo sana sana.
Mm. Aha. Sawa. Ya, na kusema kweli tumeona pia Uingereza nafikiri itagundua zaidi umuhimu wa Africa kwa sababu nimeona wameanza hiyo move ya kutaka, yani watakuwa wapole kwa kutumia lugha hiyo, watakuwa wapole kwa Africa kwa maana tukizungumzia jumuiya ya madola ikiwemo Tanzania, kwa maana ya masharti ya kama ni uwekezaji, kama ni ya biashara, kwa sababu wao watataka bado waendelee kufaidi ili soko.
Umuhimu ni kweli. Sasa hivi watakuwa pole. Ni kweli. Yes.
Kwa maana hiyo sisi kwetu pia ni fursa, kwa maana kwamba labda tutataka pia tutakuwa na nguvu za kuweka masharti vile vile kwamba sasa nyie mnataka muuze kwetu, masharti yetu ni haya.
Yes. Ni haya hapa.
Kwa sababu na yeye sasa anakuja yeye kama yeye na pengine atataka awai kabla Umoja wa Ulaya haujaja. Kwa hiyo ata soften tunasema baadhi ya masharti yake.
Hata soften. Sawa sawa.
Aha.
Lakini tu huu mchakato wa Brexit tuuangalie jinsi ulivyoanza kuanzia 2016.
Ndio.
Sababu ni mchakato ambao wanasema umewaondoa mawaziri wakuu karibia wawili wa Uingereza.
Mm. Mm.
Yaani ulivyo ile referendum ilivyopigwa 2016 ile kura pale ambapo 52% wakasema wanataka kujitoa.
Ndio. Mm. Mm. Kati ya watu milioni 300 hivi.
Kwa hiyo almost 48% wakasema tubaki.
Ndio.
Pale pale ilianza kuwa sio kitu kizuri kwa Uingereza kwa sababu David Cameron alijiuzulu.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kujiuzulu akaja Mama Theresa May.
Mama Theresa May.
Theresa May naye akaenda kutafuta dili na Umoja wa Ulaya.
Ndio.
Akaleta ile dili yake pale bungeni. Ikapigwa kura zaidi ya mara tatu, wote wakakataa.
Ndio.
Nakumbuka kura ya kwanza walipiga karibia kura 432 wakasema hawakutaka ile dili.
Ndio.
Na wabunge karibia kura walipiga kura 202 wakasema sawa.
Mm. Kwa sababu hapa kwa maana muktadha mkubwa ni kwamba sawa, tunazungumzia swala la hii tafsiri ya uchumi na biashara, Uingereza kujitoa, kwamba baada ya kukubaliana kunajitoa, issue ilikuwa ni dili, tunajitoa vipi? Maana yake nyie vijana mnasema mnatoa sachaje?
Tunajitoa vipi? Ni kweli, ndio muktadha, ndio muktadha.
Kwa hiyo ndio muktadha tunaozungumzia hapa.
Baada ya kufanya hapo sasa, Theresa May akaja na hiyo dili ikakataliwa.
Mhm.
Kukawa kuna kiongozi mmoja anaitwa Jeremy Corbyn, Labour wa Labour, mzee mmoja alimsumbua sana, na mpaka akaleta akajaribu Theresa May apigiwe kura ya vote of no confidence.
Tabu. Ndio. Ndio. Ndio.
Karibia watu 306 wakasema uondoke, 325 wakasema abaki.
Mm. Mm, mm.
Then wakabidi wafanye kitu kinaitwa cross party talks.
Mm.
Yani sasa vianze kuongea, viongea kwa pamoja,
Vyama vile vikae kuongea kwa pamoja, kwa sababu kilichotokea ni ile kura ya kukosa imani kwa waziri mkuu Mama Theresa May.
kukosa imani.
Mhm.
Baadaye wakaanza kuongea pamoja kwamba tujitoe namna gani. Then baadaye Mama Theresa May ikabidi pia resign, akaingia Boris. Kwa hiyo unaona ni mchakato ambao umepita kwa David Cameron, kwa Theresa May amekaa nao miaka 2 na Boris amekuja kumalizia.
Yeah. Na tujue Boris imeenda mpaka karibu dakika ya mwisho ya tarehe 31 Disemba 2020 ndo kufikia maamuzi na Rais Ursula yule wa Umoja wa Ulaya.
Ndio.
Na sasa hapa kwa maana ya uchumi kusema kweli, kuanzia hiyo 2006 kuanzia Boris sawa sasa Cameron kuondoka, Mama Theresa May, kiuchumi kuna kitu inaitwa, nakosa neno la Kiswahili, lakini economics of uncertainty.
Yes.
Yaani wewe mwekezaji unapokuwa huna hakika Uingereza itakuwa ni nini kesho.
Kesho.
Kama unawekeza katika masoko ya hisa, katika vyovyote vile, kidogo uchumi kwa kweli unasimama fulani.
Unasimama.
Kuna hizi tunaitwa rating agencies, kuna makampuni makubwa ambayo yanazipa nchi kama vile alama.
Kusudi kuonyesha kiuchumi zimekaakaje. Kuna moja inaitwa Moody's, kuna nyingine Poor Standards, kuna nyingine inaitwa Fitch.
Hizo sasa
Zile zinaweza zikadangulia, yani zinaweza zikakushusha thamani wewe kama nchi, kwa sababu ni kama vile utabiriki fulani hivi.
utabiriki, kuna uncertainty.
Yeah. Ndio.
Na unakumbuka wakati kinapigwa ile kura referendum, currency yao ya pound ilikuwa ina trade 1.51.
Pound. Ndio.
Baadaye kupigwa ile kura ika drop mpaka 1.37, karibia 10% ikashuka.
Aha. Ndio.
Na watu wengi walipoteza hela kipindi kile kwa sababu sasa kura imeshatokea uncertainty, tuko kwenye Umoja wa Ulaya zaidi ya miaka 40 na leo hii tunajitoa, watu wakaanza kuziuza zile pound na investment zikaanza kupungua.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kidogo ili shake pale currency yao, lakini sasa hivi inaanza ku gain strength baada ya hii deal kusaini na kuona kwamba kuna deal ambazo zitakuwa zinatufavor sisi, imeanza kurudi taratibu taratibu.
Yeah. Ndio. Yeah. Aha.
Kwa hiyo ndio hiyo uncertainty ilitokea.
Ndio.
Yani hali ambayo ilikuwa itabiriki muda huo.
Yeah, na katika huko kutabirika kiuchumi sasa kuna kitu kinaitwa flagging out. Baadhi ya makampuni kwa kweli yaliona kwa nini tubakie London wakati tunaweza tukaenda Paris, tunaweza tukaenda Hamburg, tunaweza tukaenda Ujerumani, huko tukaenda Italy, tukaenda wapi ambapo kiasi fulani kinaeleweka tunasema.
Ni kweli.
Kwa hiyo katika uchumi tuelewe tunachozungumza hapa, huu mchakato wa kujitoa, ule mchakato wenyewe, yani the process itself imetikisa kiasi fulani makampuni.
Tikisa kia.
Kuna makampuni yameamua kujiondoa, kuna watu pengine wamepoteza kazi. Sasa tumeshafikia hapa, tumefikia wa kuondoka wameshaondoka. Ni sasa swala la Uingereza kujipanga.
Yes, hivyo watakuwa wajipange Uingereza.
Yeah.
Nakumbuka kuna kampuni, I mean, kuna benki kama nani, benki moja inaitwa HSBC imehamisha makao makuu yake kutoka London mpaka imeenda nani Belgium.
Ndio. Ndio.
Yeah, makule. Kwa hiyo wameanza baadhi ya mabenki ambayo ni kama hayo yanatoka sana, funga head office zao anapeleka kule Umoja wa Ulaya.
Yeah. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo unaona kuna athari fulani inatokea hapo.
Yeah.
Yes, yeah.
Kwa sababu tunachozungumza hapa Mlaki ni hilo ya tafsiri yake kiuchumi kwamba HSBC ni moja wapo tu. Unajua London imekuwa ni center ya financial center ya hiyo.
Fund ya Uingereza
Sasa tunafikiria labda inaweza ikaenda Hamburg, inaweza kaenda Paris, ikaenda mahali pengine. Maana yake pale kuna ajira zinapotea, kuna kodi zinapotea na vitu kama vile.
zinapotea, ni kweli.
Ile tuseme ukubwa ule ufalme wa Uingereza kiasi fulani unashuka.
Utapotea. Uingereza ni second contributor wa EU budget support sana sana.
Aha.
Of course yeye anatoa karibu paundi milioni 350 kwa wiki, lakini wa kwanza ni Mjerumani, alafu anafuata Mwingereza, alafu anakuja Italy, sorry, anakuja France, Italy alafu Netherlands, wanajipanga wale.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Sasa mi naona baada ya Mwingereza kutoa, watu kama Mjerumani na Ufaransa, naye sasa ataanza kupanda kwa sababu naye yuko pale anaendelea kucontribute pale kwenye ile nani kwenye Umoja wa Ulaya.
Aha.
Lakini shida ni kwamba kuna kule Umoja wa Ulaya kuna ma net contributor na wale net tuite wanao benefit zaidi wale.
Ndio.
Hiyo kitu ambayo nimekiona sana. Yaani kuna mwingine anatoa ana support kule budget yao, lakini return inapata kidogo.
Ndio.
Kwa ndo Waingereza hao. Na kuna watu nchi kama nani Portugal ana support yeye ana support kidogo, lakini ana benefit zaidi.
Ndio.
Sasa hiyo nadhani ilikuwa inawaumiza sana kichwa watu, lakini even though Mwingereza alikuwa anatoa paundi milioni 350 kwa wiki, kuna kitu kinaitwa rebate, yani karibia paundi 75 zilikuwa zinabaki.
Ndio.
Rebate ni kitu fulani ambacho ni terminology inatumika au ni kwenye mambo ya fedha. Ni ukilipa zaidi excess, kuna kiasi fulani unarudishiwa.
Ndio. Unarudishiwa.
Kwa kama 75 million pound zilikuwa zinabaki pale pale Uingereza kwa sababu alikuwa anachangia karibia milioni 350 pound. Lakini zaidi ya hapo karibia paundi milioni 115 wale Umoja wa Ulaya zile za Uingereza walikuwa wanasaidia Waingereza kwenye masuala ya vioni kama kuna research au masuala ya subsidies hawa kwa ajili ya farmers.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta Mwingereza akipiga mahesabu ana contribute karibia paundi milioni 160 tu kwa wiki, zingine zinarudi kwake pia kwake.
Ndio. Zinarudi.
Sasa alikuwa angalii namna hiyo, ndio ile kitu nilikuwa naona. Kwa watu wengi walikuwa wanataka, wakati wanataka kujitoa, walikuwa wanaipigia mahesabu ile paundi milioni 350 kwa wiki, ambapo bado kuna hela zingine wanakuwa na benefit.
Aha. Aha, sawa.
Yeah.
Kimsingi mpaka kufikia tarehe 31 kuna yani tumefikia hapo, lakini kusema kweli bado kuna mambo bado yataendelea kimjadala.
Yes, okay.
Kuna baadhi ya mambo, kwa mfano inapokuja swala la ajira, nimeona Uingereza kwa mfano imesema ni kama vile kidogo itaendelea kwa wapole, itaendelea kupokea wafanyakazi kutoka Umoja wa Ulaya kwa muda fulani, inawapa muda. Lakini Umoja wa Ulaya umesema bwana, kuanzia tarehe 1 Januari tafadhali sheria zinaanza kutumika.
Sasa sheria zinaanza, ni kweli.
Na ujue pia katika mchakato huu mwanzoni kuna terminology ilitokea, kuna kitu inaitwa cherry picking. Cherry picking kwamba Uingereza ilikuwa inataka Yale mazuri katika umoja tuchukue, alafu mengine tuache.
Cherry picking. Eh, aidha wewe huwezi
Wakaambiwa ni either or, yani au unaondoka au unabaki.
baki.
Sio swala la kusema mazuri ni yaondoe. Kwa hiyo kuna mambo tunajifunza hapa, lakini mjadala wangu nataka niupeleke hapa, sina kama ni mapema mno, lakini Uingereza anatufundisha tabia mbaya, pengine sisi wengine watu wataweza kupata kiburi katika Afrika Mashariki. Mwingine anasema hata Uingereza salijitoa, mbona mimi nisijitoe? Kwenye ECOWAS kule wakina Nigeria, kina Ghana wanaweza kusema mbona Uingereza iliwahi kujitoa na sisi labda tujitoe.
Akina nani? Yes.
Tukienda huko Amerika ya Kusini, tukienda huko SADC, swala linakuwa ni pamoja na yani kiuchumi kabisa. Mwisho wa siku, of course, mwisho wa siku Uingereza inachosema inataka uhuru wake.
Anataka uhuru wake.
Ya, tujiamulie wenyewe, mtu tusiamuliwe kutoka Brussels, kutoka makao makuu ya umoja wa na kuna mtizamo mwanzoni ilikuwa kwamba sawa, imekuwa Brexit, labda itakuja Nexit, Netherlands wanajua na katika labda Italy, labda yani, kwa maana ya mwisho wa siku kiuchumi, hizi ile nadharia ambayo nimewafundisheni nyinyi vijana kwamba ni vizuri nchi kushikana kama hizi kanda maalum za uchumi za biashara.
Labda Italy au France.
Sasa mnataka tukaandike ile nadharia upya tuseme hapana, hazi hold water tena?
Hapana. Ah, ni kweli, ni kweli. Unajua baada ya Mwingereza kujitoa, unaweza ukasema hizi regional bloc haya yote yanaweza yakaanza kukosa kidogo confidence ya kukaa pamoja baadhi ya nchi, kwa sababu itakuwa mbona Mwingereza alifanya, lakini tusi
Na hasa kama baada ya Uingereza kutoka chochote kisitoke, yani akaendelea kwa okay tu, uchumi ukaenda okay tu, watu wengine wanaweza wakorofi na waita kwa nia nzuri, wanasema Uingereza sasa ilitoka na maisha yakaendelea.
akiwa okay. Mbona na mimi ngoja nilifanya.
Aha.
Lakini kitu ambacho nimeona Mwingereza toka ameingia Umoja wa Ulaya mwaka 1973 kulikuwa kuna element ya kujivutia vitu kwa upande wake. Nakumbuka kuna rais wa Ufaransa wa kipindi hicho anaitwa Charles de Gaulle. Ehe, hata ile airport ya Ufaransa pale Paris wamename jina lake.
Ndio.
Alisema the present common market is incompatible na the Britain economy. Yaani ile common market ya pale Umoja wa Ulaya haiendani kidogo na haiendani na huyu Mwingereza.
So.
Yeah. Sasa Mwingereza tayari alishaonekana ni mtu mmoja stubborn. Hata alikuwa na hela yake. Yaani yeye yuko Umoja wa Ulaya lakini anasema ah, kwenye mambo ya hela mimi nabaki kuwa na hela yangu.
Yeah.
Kwa
Malkia aliwahi kusema, inasemekana, siwezi mimi kutrade my pound na Ulaya, yaani siwezi mimi nisamee paundi yangu kwa ajili ya hiyo euro yenu hiyo.
yangu euro yenu ehe. Kwa hiyo unamuona, lakini hata kwenye visa tulikuwa ukiondoka hapa mtu wa Afrika unataka kwenda Uingereza unakata visa ya Uingereza.
Aha. Aha. Ndio.
Ukitaka kwenda nchi zingine za Umoja wa Ulaya unakata Schengen visa, unazunguka nchi zote zile za Schengen.
Schengen. Yeah.
Kwa hiyo tayari kuna vi element walishajionyesha wao. Ndio hapo sasa mimi nikawa na watu dunia ilikuwa inawaona kwamba hawa tokea mwanzoni walikuwa wanataka vitu vikae kwa upande wao.
Siku zote huwa tunasema kuna kondoo mweusi wa familia, black sheep of the family.
Black sheep of the family, sorry.
Lakini sasa ujue Uingereza pia alikuwa na kiburi. Unajua, na hii inatufundisha kitu. Unavyokuwa na misuli ya kiuchumi, unaweza ukajiamulia mambo yako ukifahamu thamani yako sokoni.
Yeah.
Kwa hiyo kwa maana hiyo sisi pia kama nchi, kama makampuni, kama watu, tukuze thamani yetu sokoni, soko litatusikiliza.
Tukue sana. Sawa sawa.
Kwa sababu mtu anajiuliza, Umoja wa Ulaya na ukubwa ulionao, kwa nini uanze kuhangaika na nchi moja tu? Kumbe sio nchi moja kwa kweli. Uingereza kama Uingereza ni mfumo by itself, ni uchumi mkubwa na vitu kama vile.
Yes. Yes, nasema hivyo hapo hapo umesema kabisa sawa sawa na sahihi.
Yeah. Aha.
Kwa nchi nyingine hizi zina kama atatokea mmoja ambaye atakuwa amewazidi wengine wengi kama Mwingereza na atakuwa alifanikiwa kuweka vitu kwa saidi yake, anaweza akataa kuchukua njia ya Mwingereza.
Ndio.
Lakini bado naona nchi kwa kuwa pamoja wana benefit zaidi.
Ndio.
Hiyo regional bloc au huo Umoja wa Ulaya kwa kuwa kule ndani wale wote wana benefit zaidi.
Yeah.
Nitasema hivyo.
Na hivyo hivyo hapo tunazungumzia Umoja wa Ulaya, hivyo hivyo kusema kweli katika Afrika, labda Afrika Mashariki, Afrika Magharibi kule kina ECOWAS, nchi zinapokuwa pamoja kusema kweli, na mimi nimefundisha hii kitu, nchi zinapokuwa pamoja kuna faida nyingi sana. Kwa mfano, kwa maana hilo kuwa na soko la pamoja, hata uwekezaji unakuja mwingi zaidi, kwa sababu mwekezaji kwa mfano katika Afrika Mashariki anapokuja, yeye anafikiria watu hawa milioni kadhaa walioko katika Afrika Mashariki, hafikirii hawa milioni 60 wa Tanzania.
Faida mwingi zaidi. Ah, hapana, nafikiri.
Kwa hiyo soko lake ni kubwa na kwa sababu kuna hiyo free movement lakini pia kuna kitu inaitwa common external tariff.
Yes.
Maana yake yeyote ambaye atataka kutuuzia bidhaa na huduma kutoka nje ya hili soko letu Tunamwekea ushuru fulani, kwa hiyo bidhaa yake inakuwa kubwa, ni kama tumejilinda fulani hivi.
Eh, Ushuru fulani mkubwa. Tumejilinda, yes.
Sasa hapa tuseme Uingereza amejilipua labda.
Imejilipua Uingereza, ameamua kubaki mwenyewe na nadhani hata makubaliano mengi na kodi zake zitakuwa tofauti na wengine. Kwa hiyo nimemuona kwamba amejiamini kwa kuweza kufanya hivyo. Lakini ni mtu ambaye toka zamani, kwa sababu unajua usisahau Mwingereza si naye alikuwa na kuna nchi zingine alikuwa alizitawala na alikuwa huko alizisimamia.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nadhani bado ana practice ile zaidi.
Aha.
Bado ana ile damu unaweza kusema.
Hajazoea kukaa chini ya wengine.
Hajazoea kwenye mwavuli mmoja, hapana, bado hajazoea, unaweza kusema hivyo.
Aha. Sawa, sawa. Tanzania tumeona hii imetokea. Mimi kwa mtizamo wangu kimsingi, kama tukikaa vizuri ni fursa kwa Tanzania, kwa maana of course Afrika kwa jumla, lakini mwisho wa siku turudi nyumbani, kwa maana ya kwamba sasa Uingereza amejitoa huko, ataanza kutafuta mahali pa kujishikizia kiasi fulani huku duniani, apate supplies.
Yes.
Kwa mfano sisi Tanzania kama tulikuwa tunaweza Umoja wa Ulaya, sasa badala ya kufikiria Umoja wa Ulaya atataka tufikirie Uingereza.
Ndio.
Kwa hiyo ndio na mwanzoni pale nisema pengine anaweza aka soften, maana akalainisha kiasi fulani baadhi ya masharti ya sisi kuuza. Kwa hiyo ni vizuri pia na sisi tukajiweka sawa. Siku Mwingereza akaja akasema jamani, mimi ninakuja na deal, uzeni kwangu badala ya kuuza Umoja wa Ulaya, tuwe tumekaa tayari vile vile.
Karibu. Ni kweli kabisa. Na kuongezea hapo tu, wiki iliyopita I think au like 10 days ago, Boris tayari ameshafanya trip yake ya kwanza baada ya kumaliza ile deal ameenda zake India.
Ndio.
Kwa hiyo unaona tayari ameshaenda kule India, ameenda kukutana na viongozi wa kule nchi ya India.
Aha. Ndio.
Kwa hiyo unaona tayari ameanza kuenda kutafuta watu wengine na kuanza kutafuta makubaliano mengine kirahisi.
Ndio.
Yes.
Yeah. Na katika uchumi nimefundisha nyie pia masuala ya soko monopoly. Yaani tunavyokuwa na bipolar, dunia inavyozidi kukua kuwa na power centers nyingi nyingi, ni vizuri kwetu sisi. Unajua wakati ule kwa kila kitu lazima tukimbilie Umoja wa Ulaya.
Yes.
Sasa Umoja wa Ulaya akitukorofisha, tunaambia sisi tunaenda Uingereza sasa.
Tunaenda Uingereza pia tuna benefit.
Na ingekuwa ni kwenye biashara, kwenye misaada, kwenye uwekezaji. Sio lazima tu dance na tune, sio lazima tuende na masharti ya Umoja wa Ulaya.
Yes.
Sasa kuna masharti ambayo labda yatakuwa nafuu zaidi ya nchi kama Uingereza. Kwa hiyo nafikiri kimkakati na hao wakubwa wetu wanaozungumzia masuala pia ya uchumi wa kidiplomasia waone ni kwa vipi watatumia hii fursa, kusema kweli hii kitu.
Yes. Wanatumia. Mimi nasema Brexit ni wimbo ambao umeimbwa kwa muda mrefu, lakini naona kama bado haujafika mwisho, kwa sababu bado Muingereza kama ameshaonyesha kwamba kuna vitu vingine wataendelea kuvijadili baadaye. Kwa hiyo kama mambo kama mipaka ya uvuvi wameambia wamepeana miaka 5.5. Kama Muingereza atacontrol mipaka yake ya uvuvi pale, lakini baada ya pale watakaa tena chini watakubaliana.
Ndio.
Kwa naona ni Brexit ambayo haijaisha bado, wataendelea kudiscuss mbele huko mbele.
Haijaisha. Ni mchakato tunasema.
Ni mchakato bado unaendelea kuongea, maongezi yataendelea kuwepo.
Yeah, tunajenga Roma, Roma haijengwi siku moja.
Haijengi siku moja kweli.
Unajua tunasema it's a process, it's not an event. Ni mchakato, sio tukio.
Yes. Yes.
Lakini kusema kweli kuna haja sana ya maana tunasema ni current issues. Kuna haja sana ya kufuatilia hili jambo.
Yes.
Hata unajua kuna watu wengine wanasema, sasa kwa nini mnajadili mambo ya Uingereza kujitoa? Yanatuhusu sana sisi.
Yeah, tuhusu kweli.
Yanatuhusu ukiangalia nafasi ya Umoja wa Ulaya kwetu, ukiangalia nafasi ya Uingereza kwetu, na sisi huko duniani tunataka tufanyeje?
Yes, sir.
Ni muhimu sana. Kwa hiyo hata kwa wataalamu wengine, viongozi wetu, kipindi kama hiki lengo ni kutoa tu ile awareness tunasema.
Ni kweli.
Hatuwezi kujadili kila kitu, ni dude kubwa.
Hatuwezi. Ni dude kubwa, ni dude kubwa.
Kwa hiyo hapa tunafanya ni kuchokoza mada.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo ndugu watazamaji, mada murwa, muda ndio shida yetu hapa.
Ni kweli, eh?
Tumekuwa tukijadili tafsiri ya uchumi na biashara, Uingereza kujitoa katika Umoja wa Ulaya. Kwa wale ambao kwa bahati mbaya wameingia baada ya wewe kuzungumza, jitambulishe tena kijana, waweze kukufahamu.
Sawa, mimi nashukuru sana. Mimi naitwa Lawrence Mlaki, ni mchambuzi wa masuala ya uchumi na fedha na vile vile pia ni mchumi.
Ni mchumi.
Yes, asante sana.
Asante. Nashukuru sana Lawrence.
Asante sana. Nashukuru sana sana. Nashukuru sana Professor.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Naamini tutakuwa na majadiliano mengine kwa sababu kama nilivyosema hii elimu ni endelevu kusema kweli.
Ni kweli.
Wanafunzi wengi wanaweza kufanya tafiti hapa, wataalamu wetu wa mambo ya kidiplomasia wanaweza kufanya tafiti. Watu tunafanya mambo ya regional integration wanaweza kufanya tafiti kuhusiana na jambo hili.
Ni kweli. Ni kweli.
Asante sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante. Ndugu watazamaji, kama kawaida kipindi cha leo kimeletwa nami Prosper Ngowi, profesa mtafiti na mshauri elekezi katika uchumi na biashara kutoka Chuo Kikuu Mzumbe. Tuendelee kusikiliza na kutizama vipindi hivi kwa maendeleo ya uchumi wa Tanzania. Asanteni sana. Kwa mara nyingine, karibu tena.
Asante sana Professor.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.